Jumatano unaleta watu. Ukiwa kwenye daladala unaongea na watu habari za Yesu. Twende kanisani kwetu. Wahubiri walete watu. Wahubiri walete watu. Tuanze, tuna mzee wangu wa kanisa. Mimi leo nimekuja, nimemvuna huyu baba. Au sio bwana? Anjo. Nishamvuna. Kaja kwa Yesu. Akija hapa mimi yale niliyofundishwa na mchungaji ndio kumfanya mwanafunzi, discipleship. Naanza kumfundisha niliyofundishwa. Kule kwetu nilipotoka mimi, ukiwa umeshika sura tatu, mtu akiingia leo anaanza na alifu, mimi ni mwalimu wa yule. Na mimi nina mwalimu wangu aliyonizidi, na yeye ana mwalimu wake aliyemzidi. Hiyo ndio discipleship. Yani wewe uliyekaa miezi mitatu kanisani, tunaamini una kitu cha kumsaidia mtu ambaye ameokoka leo. Wewe uliyekaa mwaka una kitu cha kumsaidia mtu mwenye miezi mitatu. Muulize mwenzako, wewe nani unayemsaidia kukua kiroho? Nani wewe mwanafunzi wako hapa kanisani? Wewe unazaa au ni? Lazima ufanye discipleship. Ndio maana kufanya wanafunzi. Mimi naongea na Mungu ashukuriwe, nilipofika tu macho yakaenda pale. Vipaumbele vyenu. Ndio mmemwambia Mungu hivi ndio vipaumbele vyetu. Sasa nimemvuna mzee huyu, nimemjenga neno, nimemfundisha neno. Mimi nilikuwa na mafundisho, anasema nilikuwa na mafundisho 6. Fundisho la kwanza nasema kuanza maisha mapya. Fundisho la pili nasema kuanza maisha mapya ya ushirika na Kristo. Fundisho la tatu kuanza maisha mapya na neno la Mungu. Fundisho la nne kuanza maisha mapya na maombi. Fundisho la tano kuanza maisha mapya ya ushirika na Roho Mtakatifu. Fundisho la sita ushuhudiaji, kuleta wengine kwa Yesu. Kwa huyu mtu nikianza naye naanza kufundisha kilichotokea ndani ya maisha yake. Ameanza maisha mapya, amekuwa kiumbe kipya. Nini maana yake? Baadaye nakuja ambia sasa unaanza ushirika na Yesu. Namna gani atatembea na Yesu? Namna gani atamsikia Yesu? Namna gani atakuwa pamoja naye? Maombi, neno la Mungu, faida ya neno la Mungu kwa mwamini, ujazo wa Roho Mtakatifu. Namuomba Mungu mimi, sio mchungaji, namuomba Mungu mimi kwenye darasa naweka mikono, namuombea ujazo wa Roho Mtakatifu. Kuna vijana walikuwa wanajazwa mpaka wanataka kuacha shule. Yaani wazee wa kanisa washa kuniita mimi, wazee wa kanisa wananiambia, bana sasa punguza punguza yale mafundisho kwa yule kijana, wazazi wake wamekuja kucomplain. Dogo hataki shule, yani kakolea neno. Wewe ushaambiwa na mzee punguza sasa kufundisha, ni upunguze mafundisho. Mimi nilishaitwa nikawekwa chini, bana punguza hiyo kasi, punguza. Maana watoto hawaelewi, wameshavurugwa na neno. Alafu baadaye namwambia na wewe nilivyokushuhudia na kukufundisha, kamtafute mtu kamlete kwa Yesu. Sasa naye nenda katafute mtu, nishakufundisha kaniletee mtu hapa. Alafu na mimi natoka. Naenda navuna tena mwingine, njoo hapa. Mpigie mzee, leta mtu, sijakutuma ukakae. Si unaona tabia za washirika hao. Leta mtu. Bwana asifiwe. Afadhali mpigeni makofi, kavuna naye. Sasa tumekuwa wangapi? Huo ni mwezi. Hatuambiani kila siku. Najua, ngoja niwaambie siri. Huwezi kuongea na watu watano, huwezi kuongea na nyumba mbili tatu au vijiwe viwili vitatu, mtu asiokoke, haiwezekani. Lakini mimi nakupa mwezi mmoja, tuachana na hii ya TAG eti kwa mwaka mtu mmoja, mpango wa kizembe huu. Leta mtu kila mwezi. Mwaka mzima unazaa mtu mmoja, tunaambia mpango, mpango gani? Jamani, amina. Wewe waonyeshe TAG kwamba tunaweza. Eti unazaa mara moja kwa wewe umekuwa tembo. Sasa hao nimewaleta, tumewajenga, tumewajenga tena ule mwezi mzima kazi yetu ni kuwajenga hao. Mwezi unaofuata nawe kalete mwanangu, nawe kila mtu akalete mtu hapa. Nenda kavue, nikamvua samaki mkubwa. Samahani mama. Bwana asifiwe. Leta mtu. Leta mtu. Na wewe ukivuliwa vulika basi. Mwezi wa pili tumekuja wangapi? Kanisa hilo limeanza mwezi wa pili watu 8. Na wenyewe tunawajenga, tunawa discipleship, tunawajenga. Yale mafundisho yanayofundishwa kanisani Jumatano, Jumapili tunawajenga. Sikilizeni niwaambie, wewe uko hivyo kwa sababu kuna vitu unaviamini katika imani. Ndio maana unaweza kuja kanisani Jumatano, kuna vitu umejengwa vimekufanya uamini hivyo. Hivyo unavyoviamini na wewe vichukue vipande kwa wenzako. Unapovipanda kwa mtu mwingine, Mungu anazidi kukujaza vingine, na yule mtu naye anainuka kufika level yako, na wewe utazidi kwenda juu zaidi. Kuna mtu ananielewa? Na mtu anayeshuhudia akija hapa, mchungaji akihubiri maneno ya Mungu, utashangaa uelewa wake ni mkubwa kuliko hata mtu mwingine.
Sababu ni chombo ambacho Mungu anakitumia kujenga wengine. Unaposoma Biblia utashangaa unapata ufunuo zaidi ya watu wengine, sababu unafanya kazi ya kuimarisha watu wengine. Na unapomuinua mtu kumjenga, ndivyo Mungu naye atakavyozidi kukuinua zaidi. Sawa watu wa Mungu. Sasa tuko 8 mwezi wa pili, au sio bana? Twendeni tukavune tena mwezi wa 3 jamani. Hakikisha mwezi wa 3 tunapata mtu. Hapo tunakesha, saa nyingine kila mtu anaomba kwa vyake vyake, anakesha, anakesha. Nikavua mtoto wa shule, nilienda Kasifeta pale, nikampata binti mmoja wa chuo. Bwana asifiwe. Haya, leta. Jamani vulika. Tufanye haraka haraka, muda unaenda. Mbona bwana? Tulikuwa 8 mwezi wa 3, tumerudi wangapi? 16. Tunawajenga, kila mtu anamjenga mwenzake, anamjenga. Haya jamani, mwezi wa 4 jamani, tuhakikisheni tunamwomba Bwana, tunamleta mtu kwa Yesu. Sawa? Nasi tunawafundisha kuleta watu kwa Yesu. Haya tukavuneni. Tukavuneni. Twende tukavune. Twende nifanye haraka tukavune. Mwezi wa 6 mimi nimechomoa. Sio lazima uende mbali, anzia Yerusalemu. Tunajengana, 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 tunajengana. Miezi mingapi hiyo? Miezi 4, si ndio? Tumerudi wangapi? 32, miezi 4, au sio bana? 32. Haya jamani, mwezi wa 5 tupambaneni, Mungu atatusaidia. Tunaomba Roho Mtakatifu, tunajifunza maneno. Waambieni watu habari za Yesu. Unaongea, unaongea, twende mwezi wa 5 tukatafute mtu. Kila mtu achukue mtu mwezi wa 5, twende. Mwezi wa 5 mimi nikavua. Nikavuna. Fanya haraka, vuna. Kimkakati. Tulienda 32. 32 tumerudi wangapi? 60 na miezi mitano kanisa na washirika 64 ambao sio washirika goigoi, washirika waliojengwa na kuimarishwa kwenye fundisho. Jamani, mwezi wa 6 tunakata mwaka, hakikisha kila mtu ana mtu jamani. Haleluya, haleluya. Haya tukafute mtu, kila mtu agombania wa kwake. 62, fanya haraka kila mtu aje na mtu. Usije hapa bila mtu mwezi wa 6 jamaa. Hakikisha urudi bila mtu mwezi wa 6. Afu msivunane nyinyi kwa nyinyi, vuna mpya. Kuna watu watarudi mikono mitupu hapa. Jamani, miezi 6 kijiji kimeisha. Ngojeni niwaambie kitu. Hii kitu ninayowaambia sio kwamba haiwezekani, ni amina na kweli inawezekana. Narudia tena, huwezi kuhubiri watu watano, huwezi kuhubiri siku mbili hujapata mtu. Sababu anayeokoa sio wewe, anayeokoa ni Mungu. Na huko huko utashangaa Mungu anaponya. Kuna watu utakutana nao ni wagonjwa, kwambia mimi naumwa, usiogope kuweka mikono. Weka mikono, muombee. Hata kama hujawahi kumwombea mtu akapona, weka. Anayeponya sio wewe, anayeponya ni Mungu. Utashangaa watu wanapona. Kuna mtu mimi nilienda nikafika dukani akaniambia kichwa kinaniuma niombee, nikaomba. Alafu nikaondoka, akawa anataka kunipa sadaka mama yule mruteli. Mimi nikajua ananipa sadaka, nikachomoka haraka haraka nikaondoka. Kesho yake akanitafuta. Akanipata siku ya tatu akaniambia, mchungaji, uliponiombea saa ile ile nilipona. Anaponya. Humu ndani yenu Mungu ameweka vipawa. Humu ndani yenu kuna karama. Humu ndani yenu kuna miujiza. Achana na hiyo miujiza feki ya kutengeneza. Humu kuna miujiza yenyewe ya kweli ambayo mkiweka mikono watu watapona. Kawekeni mikono. Washuhudieni wanafunzi wenzenu. Washuhudieni majirani zenu. Washuhudieni wafanyabiashara wenzenu. Washuhudieni wafanyakazi wenzenu. Waambie tu uzuri wa Yesu. Waambieni. Mtu anakuambia mimi mwanangu anaumwa, si familia yangu inasumbua, mwambie Mungu anaweza akakusaidia. Ngoja tuombe. Yesu anaweza akafanya. Mshirikishe mchungaji. Mwambie ungependa nikupeleke kwa mchungaji wangu. Mungu amekuwa akimtumia sana. Kuna watu wanakuja wanaumwa, lakini Mungu anamtumia yule mtumishi wa Mungu akiweka mikono wanapona. Ungependa nikuunganishe na mchungaji wangu? Wakija mwambie mchungaji kuna mtu nakuletea. Na wewe usiku mwambie Mungu, huyu mtu nampeleka kwa mtumishi wako, kajidhihirishe. Muombee usiku mzima. Mwambie Mungu akikutana na mtumishi wako, akiwekewa mikono na mtumishi wako, Kamponye ili ajue kwamba uko Mungu wa kweli. Utashangaa unaleta watu, anawekewa mikono, anapona. Kesho anakuambia mimi nimehamia kanisani. Kesho anakuambia mimi nimekuja kanisani kwenu. Na mtaanza kuziona nguvu za Mungu zinatembea humu ndani kuliko mnavyofikiri. Sababu nguvu ya Mungu kazi yake ni Injili. Na mtaanza kuona Mungu akiwabariki kwenye kazi zenu. Hilo andiko nilokuambia hapo, yale magari ambayo mimi niliambiwa ni hakika leo ninamiliki magari. Zile nyumba nilizoambiwa wakati nakaa nyumba ya kupanga, ni hakika leo namiliki nyumba. Yule mke niliambiwa nikiwa kijana, ni hakika leo namiliki mke. Ni hakika leo namiliki watoto. Nilikuwa natamani kwenda nje ya nchi, ni hakika leo nasafiri kila mara. Kila alichoniambia Mungu amenipa. Juzi jana tu nikiwa hapo Dodoma, juzi ile Ijumaa nikiwa Dodoma, mtu ananipigia nikiwa na shida na pesa. Na shida ndio point ya mwisho ambayo nataka niongee hapa. Nikamwambia Mungu naomba unisaidie, nataka kama milioni 30. Ja juzi Ijumaa napigiwa simu, naambiwa Bryson, unatakiwa hapa uje usaini, kuna milioni 20 hapa uchukue. Milioni 20. Ni hakika Mungu anatoa. Ni hakika nawaambia Mungu anafanya. Nimeenda sina lolote Misumbanga miaka 3, Mungu amenisaidia, nimejenga jengo la milioni 600. Wakaniambia utatoa wapi hela? Nikamwambia Mungu atanipa. Leo ananiita Freemason. Ni hakika nawaambieni. Ni hakika nawaambieni. Ni hakika. Mtu mmoja akaniambia, Bryson, kuna gari hapa, hizi nini Prado CVX, nataka nikununulie uje. Nikamwambia mimi najenga kanisa. Siwezi kuendesha Prado, mimi sijajenga kanisa la Mungu. Akanipa milioni 18, akaniambia basi nakupa milioni 18 hii. Akati ananipa milioni 18, alikuwa amekuja mchungaji Joshua kutoka Arusha Kijenge. Nikapata milioni 20. Milioni 38 nikanunue gari. Wakati sijamaliza kuweka tarazo ya kanisa, nikakubaliana na mke wangu tukatoa milioni 20 nikajenge tarazo ya kanisa. Lakini Mungu hajawahi kutunyima pesa sisi. Mungu hajawahi kutunyima mavazi, hajawahi kutunyima chakula. Anataka akubariki mwanangu, utabarikiwa sana, lakini fanya kazi ya injili. Narudia tena, fanya kazi ya injili kwa moyo. Usiogope kukosea, usiogope kuchekwa, usiogope. Wewe hubiri kile unachokiweza, sema kile unachokijua. Mungu atakutumia kwa ajili ya utukufu wake. Turudi tukakae, watu wa Mungu. Jipigieni makofi kwa kuvuna. Basi niishie hapa. Mchungaji Mpunga, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Jambo la mwisho utalisoma kwa wakati wako na Roho wa Mungu atakupa. Usisahau mamlaka uliopewa. Yesu aliwapa jina lake, wakautoe pepo, wakaponye magonjwa. Hatujapewa kadi ya benki, hatujapewa akaunti ya benki, tumepewa jina la Yesu. Lolote mtakaloomba kwa jina langu, Baba atawapeni. Una shida na pesa, omba kwa jina la Yesu. Unataka kiwete atembee, Petro anamwambia yule kiwete pale mlango mzuri, sina fedha, sina dhahabu, nilicho nacho ndicho nachokupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Kiwete akatembea. Umepewa jina la Yesu, tumia jina la Yesu. Achana na chumvi, achana na mafuta, achana na mahubiri ya kisasa haya ya kihunihuni. Hubiri injili ya kweli ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Umepewa mamlaka ya kuponya magonjwa, umepewa mamlaka ya kutoa pepo, umepewa mamlaka, matasa watazaa, viwete watatembea, vipofu wataona, viziwi watasikia, maiti zitafufuka. Hubiri injili ya Yesu kutumia mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Simama hapo ulipo. MGI, Pastor aliponiambia nenda kaongee na watu wangu, nimeambiwa hii ni wiki ya matendo ya Roho Mtakatifu. Mnaita wiki ya nini? Maombi ya uamsho. Jumatatu nimeambiwa kuna ibada kesho. Nimejipanga na mimi namuomba Bwana nipake mafuta. Kesho nitahubiri kama mwinjilisti, na kesho tutamwona Mungu akituhudumia. Yuko tayari kukutana na mahitaji yako na kutia moyo. Mwalike jirani yako, mwalike rafiki yako, mlete mtu yoyote, hata mwenye shida uko nasikia na shida kubwa, leta hapa, mwambie kanisani Mungu atatutembelea. Kesho Mungu atafanya mambo yasiyo ya kawaida. Lakini leo nilijiuliza sana, nikaongee nini kwenye ile kanisa? Bwana akanipa ujumbe huu, kulifahamu kusudi la wito wetu. Umeitwa na Mungu. Keti miguuni kwake, kaa pamoja naye, kubali kuhubiri injili, tumia mamlaka Mungu aliyokupa.
Na kutamkia leo, chochote unachokitaka kwenye maisha yako Mungu atakupa. Sijasikia amina ya mtu mwenye imani. Chochote unachokitaka kwenye maisha yako Mungu atakupa. Ndoa yako haijapona, Yesu ataiponya. Watoto wako hawajaokoka, Yesu atawaokoa. Biashara zako haziendi sawasawa, Yesu atazibariki. Kila unapokwenda utafanikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Pastor Mpunga, karibu tuombee. Mungu akubariki. Asante sana kwa kunivumilia na Bwana akubariki.